Haya, haya, nikisema harambee tunasema Kenya kwanza. Harambee, harambee. Wabe akamba Edoye mukamba kekango baninambe kona kidogo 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 kidogo. Haya, nyendita wa Kawaya chuma kila kitheke choba chuma ila mbimbu mundu wise kana mwiti undu nundu mundu ume ni kuma mukautini kwambata kutheu ni mabata mamusi. Na mimi nataka nimkaribishe rasmi Deputy President hapa Machakos. Na yangu ni machache tu, Bwana Deputy President. Ya kwanza, Kenya sio mali ya mtu. Kenya sio mali ya familia tatu. Na haitawezekana iwe familia mbili, familia tatu wanakaa chini pale eti ndio wana decide kwa Kenya yote nani atakuwa nini. Tofauti ya wale wengine ni mapuppets. Sisi katika muungano wa Kenya Kwanza tumekuwa na nafasi ya viongozi wote kukaa chini bila kushurutishwa na kukubaliana pamoja. Hoja ya pili, sisi siasa ya mdomo tupu na porojo imekwisha. Hatutaki siasa ya kuambiwa tialala, sijui ya tibim, sijui mambo ya ria, sijui mambo ya kuchukuchu, sijui mambo ya tui. Hiyo siasa haina sera ambayo itaweza kuinua vijana wetu. Number 3, we need equal prosperity for all Kenyans. Nataka niwakumbushe ya kwamba industrialization does not mean three big families za Kenya kuunda industries. That is not industrialization. Tunataka sisi tukipata bilioni 1 kule mkubwa, pia tunapata bilioni 1 yule mdogo. Na ndio unasikia sisi tunasema tuungane katika ile hoja yetu ya kutoka chini kupanda na juu. Na nikimalizia niseme hivi, hakuna nafasi ya Wakamba katika mtu ya kitendawili. Kwa sababu gani? Nyinyi wenyewe hata mmesikia, hata kabla aombe kura yetu na ajue hata kama hiyo kura inaweza kupatikana, hana heshima kwa Wakamba. Hata yule rafiki yetu wa huku Ukambani ambaye anataka waungane pamoja, mara anamwambia sijui ingia, mara toroka. Let me tell you, there is no space for respect ya Wakamba katika mtu ya kitendawili. He has shown that he cannot be depended on, he cannot be trusted. He has lied to us not once, not twice, three times, and not now. Kwa wakati huu hatuwezi kuweka imani yetu kwa yeye. Ya mwisho, kabla ya maneno ya handshake, kabla ya maneno ya handshake, bei ya mafuta ya petroli ilikuwa shilingi 90. Bei ya mafuta saa hizi ni shilingi 130. Kabla ya handshake, bei ya unga ilikuwa 96 shillings. Sasa bei ya unga imepanda mpaka 130. Kabla ya handshake, bei ya mafuta kidogo ilikuwa 100. Sasa bei ya mafuta ni 300, shilingi 300. Bei ya fertilizer ilikuwa 2000, sasa bei ya fertilizer ni 5000. Mimi nataka niwaambie, serikali yetu ilikuwa inaendelea vizuri wakati William Ruto alikuwa pale. Wakati mtu ya handshake aliingia, ndio bei ya bidhaa iliendelea na kupanda. Na mimi nimwambie Mheshimiwa Rais, hata kama sio maneno mengine, kuwa na huruma na ukuwe na heshima kwa watu ambao walikuchagua. Sisi hatutaridhika hata kidogo kama utaendelea kufinyilia hawa wafanyabiashara kidogo kidogo wa scrap metal, wakati biashara zako kubwa kubwa za maziwa zinaendelea. Biashara ya scrap metal ifunguliwe na watu watoroke kabisa kutoka kunyanyasa watu wa motorbike. Kama kuna watu ambao wanavunja sheria, ni jukumu ya serikali yako kutafuta hao ambao wanavunja serikali, wanavunja sheria. Lakini haitawezekana ati mtu mmoja wa motorbike Anafanya makosa kule Nairobi, wewe unakuja kutafuta Mkamba hapa ambaye kwanza hata ni pastor, unamshika akiwa na motorbike. Hizo crime hazina uhusiano. May God bless you all.